Yako.
Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Akasema, nitangoja hata unapokwenda kuleta zawadi yako. Hiyo zawadi inaitwa sadaka. Gideoni anasema, nataka kuona ishara ya kwamba naenda kukomboa nyumba ya mamangu. Nataka kuona ishara ya kwamba nakwenda kuwa mfanyabiashara. Nataka kuona ishara ya kwamba nitajenga nyumba, nitaendesha gari. Pamoja ya kwamba leo yangu hakuonyeshi mishale yoyote mafanikio, lakini nataka nijiungamanishe na unabii huu kupitia sadaka zangu, maana kupitia sadaka yangu nitaona tu ishara. Leo sina mtaji, lakini sadaka yangu itaniletea mtaji. Sema amina. Sema fire. Look at me. Gideoni akasema, kaa hapa niende nikakuletea sadaka. Haya, endelea kusoma haraka.
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi
Gideoni akaingia ndani, akaandaa sadaka ya mwanambuzi
na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu,
na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akatia nyama katika kikapu,
akautia mchuzi katika nyungu,
akachukua mchuzi akatia katika nyungu, akaleta sadaka kwa malaika.
akamletea hapo nje chini ya malango.
Yule malaika aliyemwambia Gideoni, wewe ni mfanyabiashara, Gideoni wewe ni shujaa. Na kusema ukweli, ndani ya Gideoni kulikuwa kuna nyota, lakini nyota imezuiliwa. Hapo mbele nitakwambia nyota ya Gideoni ilikuwa imezuiliwa wapi, na wewe leo utatambua nyota yako imezuiliwa wapi, na tunakwenda kubomoa kile kilichozuia, alafu tunakwenda kujenga kile kitakachoruhusu katika jina la Yesu. Na unaona Bishop Yohana, watu hawataki kushangilia. Tunakwenda kubomoa madhabahu, tunakwenda kujenga madhabahu. Baba ameniambia tunapomaliza mwaka niwajengee madhabahu. Kuna madhabahu ndani ya nyumba ya ukoo wako inayodai damu kila mwisho wa mwaka. Safari hii familia yako haitakufa katika jina la Yesu. Am I talking to somebody? Kuna madhabahu inayoshusha watu sasa hivi, wanajiandaa kushusha biashara za watu, kushusha ndoa za watu, ili wao waweze kusimama. If I be a man of God.